Ala lake huyu auliza, yeye ana mtoto wa kike amemuozesha, na yeye amekuwa mgonjwa, akataka mtoto wake wa kike aje afanye nini? Amtibu. Lakini mumewe akamkataza, asema liko kwenye sharia. Ilikuwa ulize kinyume, liko kwenye sharia, mimi mtoto wangu nikimuozesha nimlazimisha aje kukaa na mimi? Ulimuozesha nini wewe? Wewe si muozesha kakae na nani? Na mumewe? Si ulimuozesha kakae na mumewe? Sasa mbona atakaje akae na wewe? Mimi mgonjwa kufa. Na wewe zengea kumuoa? Kwani uliambiwa uketi bila mke? Mke wangu amekufa, zengea mwingine. Ni mama mume wake amekufa, kwani aliambiwa akifiliwa asiolewe? Mtu mzima alikwambia ng'ombe hazeeki maini, na olewe na utu mzima wake. Mungu hajaata mtu peke yake, ni sisi wenyewe ndo tumetaka kukaa pweke pweke. Wewe umekatazwa kuoa? Nijibu we mzee, ndo naja kukujibu. Kwa hiyo si makosa mume kumkataza mke kwenda kumuuguza mzazi wake, si makosa kwa mume, lakini si ubinadamu. Mume ana haki kisharia kumwambia mke usende kukaa na babako alokuwa mgonjwa hospitali, usende kukaa na mamako alokuwa mgonjwa hospitali, usende kumzika, usende, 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 na hana makosa, lakini si ubinadamu. Umenifahamu? Lakini sharia mume ana haki ya kumkataza, lakini kiubinadamu haitakiwi. Ilikuwa yatakiwa akisikia tu baba mgonjwa, basi nenda kaketi na baba. Mama mgonjwa, basi nenda kaketi na mama. Ndugu mgonjwa, nenda kamwangalie ndugu yako. Umenifahamu ha? Lakini kisharia ana haki mume. Sasa atakana nani? Aowe aolewe na maradhi yake aolewe. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri. Kama tuangalie na upande wa pili, je, mimi babangu mgonjwa, Mungu atampa afya, naye ni mgonjwa uko hospitali, Mungu atampa afya. Babangu mgonjwa, naweza kumlazimisha mke wangu akakae na babangu? Siwezi. Na nikimlazimisha, si lazima mke anisikilize. Kama mimi naweza kumzuia yeye asiende kumwangalia babake na mamake, na yeye aweza kunikatalia mimi asiniangalie babangu wala mamangu. Mama ameanguka hata hukumuinua, umemwata hapo hapo chini. Mamangu mamako ndo muinue mwenyewe, hana madhambi. Lakini je, ndiyo maisha ya ndoa hivyo? Hayatokwenda. Wewe unena akikwambia yeye utamtia makofi, usimtie makofi kijana cha watu. Si mwataka sharia? Sharia pia hiyo. Wewe usiende kumwangalia babako na mimi simwangalii babako. Wewe usiende kumwangalia mamako na mimi simwangalii mamangu. Yataishi kweli maisha hayo ya ndoa hayo? Hono ni unyama. Lakini waashiruhunna bilma'rufi walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi. Kote kuwili, wewe kuwa na binadamu na yeye awe na, lakini kama sharia kuizungumza ni siafiki haya, lakini ndio sharia, shariatullah, utafanya nini? Tumefahamu ha? Mwenyezi Mungu atupe imani, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhan.